Mara baada ya kufanya tukio hilo, watuhumiwa hao walitoroka na bajaji hiyo kutoka mjini Makambako mpaka mjini Njombe ambako walikamatwa kutokana na bajaji hiyo kufungwa kifaa cha GPS ambacho kilirahisisha ufuatiliaji wake na kusaidia kukamatwa kwa watuhumiwa hao, jambo ambalo likawaibua wananchi, madereva bajaji na pikipiki kumtaka mkuu wa mkoa kufika eneo la tukio kuwahakikishia kama watuhumiwa hao watafikishwa kwenye vyombo vya sheria na kuchukuliwa hatua.
Tunakufa kama kuku. Yaani kwa haraka haraka tu ndani ya mwezi huu kiongozi, tumezika zaidi ya bodaboda wanne na wengine tunaenda kushuhudia mifupa. Kiongozi, tunaomba kauli yako kwa vyombo vya usalama. Vyombo vya usalama kiukweli wako vizuri, lakini bado wanalegalega. Kiongozi, wewe kama rais wa mkoa, tunaomba ulisimamie hili swala, tunaomba utoe kauli yako, sisi tunakufa kwa sababu hawa waliopo ndani wanaoua ni wengi, wao ni wachache.
Alikuwa anatuhumiwa na kesi 4 za wizi wa bajaji 4, lakini kesi zikaenda mahakamani. Mahakamani zikapigwa pigwa chenga chenga. Mwisho wa siku mtu yule anarudi tena mtaani. Halafu anarudi mtaani anatutishia bado sisi kama viongozi wa bajaji kwamba kwa nini ulikuwa unafuatilia ile swala.
Ndugu zetu hadi wameuawa kikatili, hadi tunasikitika sana mheshimiwa. Tunawakuta tunaokota mifupa tu, tunaendelea tunaenda kubeba mifupa, tunaenda kulia, unazika mfupa. Na muda huo serikali na sheria zipo.
Tulete mashahidi. Mashahidi gani wakati yeye mwenyewe amekamatwa na bajaji? Ndio maana hapa tuna uchungu kwamba huyu jamaa aseme mbele za Mungu, maanake maandiko matakatifu yanasema, na mimi nasali sana kwamba mtu atakayeiba akikamatwa nitakuwa alipe mara tatu yake ya kile chombo. Kama hatapatikana ana uhai, basi hiyo itakuwa Mungu mwenyewe atakayehusika, sio ndugu.
Awali, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Mahamudi Banga amesema kukamatwa kwa watuhumiwa hao pamoja na ushahidi wao kutasaidia mahakama kutenda haki kwa watuhumiwa hao, huku akiwataka wananchi kujenga tabia ya kutoa ushirikiano pindi wanapohitajika mahakamani.
Nashukuru siku ya jana kumetokea hili tukio, lakini mmiliki wa bajaji alikuwa na GPS na tumetrack hiyo kwa kushirikiana naye na tukaweza kuipata hiyo pikipiki na kushirikiana na uongozi wa mtaa mpaka tumefanikiwa kuwakamata watu watano ambao tutawafikisha katika mikono ya sheria. Kwa sisi kama jeshi la polisi tunakemea vitendo hivi vya uporaji na uwizi na kurudisha watu nyuma.
Mara baada ya vuta ni kuvute kati ya wananchi na jeshi la polisi ambao walikosa imani na jeshi hilo, ndipo wakamtaka mkuu wa mkoa kufika katika eneo hilo ambapo watuhumiwa walikamatwa ili kusikia kauli yake baada ya watuhumiwa hao kukamatwa.
Niwaombe sana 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 watu wa Njombe, iaminini serikali, viaminini vyombo. Dhamira yetu ni njema sana kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa mali za raia na wananchi wetu unakuwepo. Dhamira ya serikali ya kuona kwamba watu wanafanya biashara masaa 24 kama anavyotamani Mheshimiwa Rais ipo pale pale. Lakini waambie wale ambao mna ndugu ni vibaka, mna ndugu wadokozi, waambie kabisa kwamba hilo jambo liachwe. Tutaenda kwenye simu za hawa watu, tusije tukalaumiana jamani.
Mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV.